Katika hadithi ya Ibn Abbas kuna kadhia mrefu sana inayoelezea jambo kama hilo. Sasa tuje katika hikmatu tashri'i siyam. Kwa nini hii funga imetakiwa sisi tuitekeleze? Katika moja ya nguzo za Uislamu ni kufunga, kama vile ilivyokuwa kutamka shahada, yani kukiri ile shahada kwamba imani ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, hana mshirika, hana mwenzi. Halafu pia kuswali, kisha kutoa zaka, kufunga, kwenda Maka kwa hiji. Hizi ni nguzo za Kiislamu. Sasa kila nguzo katika hizi na kusudio lake. Likikosekana ile kusudio, hatuwezi tukapata maendeleo yaliyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya yale zile nguzo. Kuna watu wengi wamefanya baadhi ya vitendo kuwa ndo malengo au ndo makusudio. Kuna mtu anaswali tu, anaswali siku zote, anaswali tu, lakini hajaribu kufuatilia kwamba lengo la kuswali ni nini. Na kuna mtu anafunga tu, anafunga tu, lakini hajawahi kufikiria lengo la kufunga ni nini. Maana ukiwa unajua lengo la kufunga, ukiwa unajua lengo la kutoa zaka, ukiwa unajua kusudio la kwenda kuhiji, ukiwa unajua kusudio la kuswali, ndiyo itakufanya sasa uanze kujirekebisha. Mbona mimi sifikii lengo? Kwa vile tunafanya biashara zetu mbalimbali, kwamba unapokuwa umefanya biashara lazima uifanyie assessment kwamba inaenda vizuri au iendi vizuri. Sasa sisi tunafanya vile vitendo vile tunavifanya ndio kama ndio lengo lenyewe. Maada mtu anaswali ndio lengo hilo. La, swala inatakiwa itubadilishe, ituzuilie na maovu, ituamshe mambo mema. Saumu inatakiwa itupelekee katika akhlaq, tabia mzuri, itupelekee katika ucha Mungu ambao ni kuacha mambo yote ambayo aliyokataza Mwenyezi Mungu na kufanya mambo mazuri ambayo yameamrisha Mwenyezi Mungu. Sasa hikma yake ya saum ni kitu gani? Kutokana na wakati hatuwezi kumaliza yote, lakini tutagusa kwa namna tu. Kusudio la kwanza kabisa katika saum ni jalbu taqwa. Hilo ndio kusudio la kwanza kabisa, kupata ucha Mungu. Min al-ibadati adhima, kufunga, dhawatul athari bayyin, zenye athari wazi wazi kabisa, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na huko akhira, fi suluki al-fardi, katika mwenendo wa kila mmoja mmoja, au wa salahi al-mujtama, na kutengeneza jamii. Ile kufunga ina faida kwa mtu peke peke yake, na pia ina faida katika jamii pia. Unaweza kujiuliza katika jamii ni vipi? Kwa sababu saum ni njia ya kuchuma ucha Mungu. Na kama ni njia ya kuchuma ucha Mungu, jamii kwanza wewe mwenyewe ukiwa mzuri, manake itapelekea ushawishi wengine wawe wazuri. Na wakiwa wengine wazuri, manake jamii imetengemaa kuwa vizuri. Na ndio maana utakuta leo mafunzo ya dini au ya tabia ya akhlaqi sehemu zote yanasisitizwa, kwa sababu imeonekana ni kitu pekee kinachoweza kumsaidia mwanadamu kupunguza ile fujo lake, kupunguza vile vita vya sheitani, kupunguza vita vya ibilisi katika nafsi yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokijifunza sisi tunapokuwa tunafunga ni jalbu taqwa, kuileta ile takwa, ucha Mungu katika nafsi zetu, ucha Mungu katika jamii yetu. Tukishauleta ucha Mungu katika jamii yetu, basi hapo hatuna shaka, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetekeleza jambo kubwa sana. Alituambia Mwenyezi Mungu, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, kwamba jiandalieni, chukulieni kiandao hapa mnapoishi duniani, jiandalieni majambo, chukueni andao muondoke nalo. Andao hilo ni lipi? Ni ucha Mungu. Ndio akatuambia Mwenyezi Mungu kwamba ni bora ya maandalizi ni nini? Ucha Mungu. Kwamba chukueni andao, fa inna khaira zadi taqwa, hakika bora ya maandalizi kwa sasa ni ule ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi enyi ulio ulul albab. Hiyo ni moja. Ya pili pia unakuwa katika jalibatil khair wadafi' lidhar. Hii kufunga inakupelekea kwamba unajivutia mambo ya kheri na unajisalimisha na madhara. Tunajua kwamba kwenye kula kuna madhara mengi. Kwa hiyo unapofunga kidogo, ile mashine zinapata kupumzika tumboni. Lakini asili yake ni nini? Ni hiyo kufunga ukaleta ule ucha Mungu. Kwa sababu mwenye kuwa na ucha Mungu mambo yake yote yamekuwa mepesi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hiyo kwamba kumbe inavuta kheri kule kufunga, kwa sababu tumeambiwa unapofunga unapata nini? Ucha Mungu. Ndani ya ucha Mungu kuna mambo kama hayo mbalimbali. Kwa hiyo funga ni kitu cha kuisaidia jamii kwa mtazamo huo, kwamba kumbe tunapokuwa sisi tunafunga itatutolea solution ya maisha, uchumi wetu utakuwa mzuri, kwa sababu inaleta mambo mazuri, inaleta makhraji, riziki zinakuwa nyepesi, wayarzuku min haythu la yahtasib. Hiyo ni ndani tu ya saumu. Kwa hiyo saumu ina hikma nyingi. Leo tumeanza kuigusa kidogo hikma zake, na Mwenyezi Mungu akituwafikia tutazidi kujitaja zaidi na zaidi, lakini ambazo sababu yake kubwa ya kupata ucha Mungu ni nini? As-saum. Ndio maana Mtume sallallahu akatuwekea hata baada ya Ramadhani, sheria imekuja kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga ayyamul bid, yote tule ucha Mungu uwe kwetu sisi, na ucha Mungu kuwepo manake utafanya mambo ambayo yanaopelekea wewe mwenyewe upate maendeleo na jamii pia ipate maendeleo. Ingawa ufahamu wetu mwingi unakuwa mchache sana. Yaani tumeona sisi kana kwamba ule ucha Mungu ni kwa mtu kwamba saa zote uko jamaa msikitini na hivi, ndio maana tunashindwa kupata maendeleo kwenye Uislamu wetu. Lakini ushaambiwa kwamba takwa inamfanya mtu Mwenyezi Mungu afanyeje? Ampe matokeo ya mambo yake. Takwa inamfanya mtu riziki yake ije yeye mwenyewe bila kutarajia. Sasa inapochumwa takwa ni wapi? Kwenye college ya saumu. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kwenye saumu zetu tujiandae zije kwa sura ambayo itatuletea manufaa. Kwa wakati na wakati hautoshelezi kuendelea sana. Sasa hivi tutaachia maswali mawili katika mada kwa mtu ambaye anataka kuuliza mushkila wote ndani ya mada, fa tafadhali mashkuran. Leo tumezungumzia, tumemalizia kipengee cha tashri'i siyam, namna ilivyosharishwa siyam, na pia tukaanza hikmatu asiyam. Nini hikma ya siyam? Tukaona kwamba ni kupata uchamungu. Ndani ya uchamungu kuna vitu vingi ambavyo mwanadamu vinamtengeneza. Moja wapo ni kunyanyua uchumi wako na uchumi wa jamii kwa kule kufunga, kwa sababu man yattaqillahu yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Qur'ani imebeba kila kitu. Sisi wenyewe kuifahamu Qur'an na kuipresent Qur'an katika maisha yetu ndio tatizo na ndio mgogoro. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wenye kuifahamu Qur'ani na tuwe wenye kuitumia Qur'ani. Kama kuna swali pale tafadhali. Yuko nyuma kule kabisa. Yuko nyuma kabisa. Ya Allah ya Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu nauliza shehe, kwa yule ambaye alikuwa amepata maradhi kutoka saumu, lakini hana uwezo wa kuendelea na ile saumu, lakini labda kwa kuna kipindi anahitaji apige sindano ile, lakini anaweza akafunga na huku yeye amepigwa ile sindano.
Naam.
Je, ile sindano atakuwa anabadilisha ile saumu yake?
Masha. Swali aliuliza ni katika mufattirati siyam, yani mambo yanayofunguza saumu. Huwa wanazungumza wanachuoni kwa njia nyepesi kwamba kwa masala ni marefu na yana ufafanuzi mkubwa, lakini tujue kwamba katika moja inayofunguza saumu, ikiwa utachomwa sindano kwenye mshipa wa damu, ikiwa utachomwa sindano kwenye mshipa wa damu ambao ule wanaitwa waridi, ambayo moja kwa moja ndio una supply damu kwenye mwili kwa kiwango kikubwa. Sehemu yote ukikata inaweza kutoka damu, lakini kuna ile mishipa yenyewe inahusika na mambo ya damu. Sasa ukawa kwamba wewe umefanya sindano kwenye ule mshipa, umeingizwa mfano drip, ile drip itaangaliwa. Ikiwa drip ile ya kukutibu tu, maulama wamefanya takhfifu kwamba saumu yako inaendelea. Lakini ikiwa drip ya kukupa energy, kukupa nguvu, kwa mfano wanaume wanawekwa B complex, wanawekewa kwenye ile drip, wale saumu yao itakuwa. Lakini kwa mfano mtu anatibiwa kwamba ni dawa yake ilivyo, ile dawa yenyewe ni kwamba ni namna ya maji, sio yale maji yameingizwa dawa. Ili kidogo lifahamike, kwa sababu sindano ukiichoma kwa sura yoyote katika mwili wako haifunguzi, isipokuwa ukiichoma katika huu waridi. Na masala marefu tutafikia kuyazungumza inshallah, kwa hizi dakika chache hayawezi kujibika.
Bali tu kama unaumwa na maradhi yako ya kawaida hujaweza kufungua, lakini unahitaji utumie tiba ambayo ya kuchomwa sindano, kwa kauli rajihi haifunguzi, isipokuwa utapokuwa unatiwa drip ambayo ya kukuongeza wewe nguvu, au kama kutumia drip kwa maana ya chakula, hapo ndio itakuwa inapunguza. Allahu taala aalam. Tukifika wakati wake tutayafafanua masala kwa uzuri. Naam, kutoka na wakati tukome hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu taala aalam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ballighna Ramadan ووفقنا فيه للصيام وبلغنا فيه القيام واجعلنا من وجود الثواب ونزول المقام برحمتك يا عزيز يا حنان يا منان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا عزيز يا تواب. صلى الله عليه وسلم محمد النبي وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Asante kwa dua.